Hapa kwa bahati nzuri tunamkuta mtume mwenyewe mwenye maono. Utajifunza kwake mawili matatu, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii. Kumbuka hapa tuko Goma, DRC Congo. Kwa bahati hii hatutamwacha, atatuambia mawili matatu na utafarijika. Shalom baba.
Shalom.
Ni napata nafasi hii maana kweli tumeshangaa. Tukiwa kwenye nyaraka zetu tunapita huku na kule, tunaona magari, watu wanakula, wanakunywa, mzee tunatishwa. Ni nini?
Hapa tulikuwa na mpango moja ya kutuheshimu sababu ya kazi kubwa ambayo tunayafanya. Na hii ndio inaacha unaona magari, watu wanakula na kunywa. Tuko muibada mwao wanaita Ebeneza. Inasema mpaka hapa kwetu tunafikia tunaona mkono wa Bwana. Na ni kweli tunaona mkono wa Bwana. Sisi tuliokuwa nyuma, Mungu anatusogeza mbele polepole. Ndio maana tuna mpango mkubwa kama huu wa kumshukuru tu Mungu na kumtaka.
Amina, tunasikia wanamshukuru Mungu. Mzee wangu, tukiangalia lijengo lenyewe linatisha. Hivi kweli hapa mlikuwa na support za wazungu, sijui watu kutoka Marekani au nini baba?
Hapa hakuna hata support ya mzungu mmoja, ni mikono ya washirika tu. Wakristo wanafanya hivi na sisi watumishi kujikatalia kila kitu ili tufikishe lijengo hapa.
Mzee unatisha sana na tunasema tena hongera na pole. Lakini baba, hivi ni siri gani uliyokuwa nayo mpaka ufikishe mjengo gorofa kama hili? Hili siri yako ilikuwa siri gani?
Siri moja ninayo ni kuogopa Mungu na kumheshimu tu na kufata nyayo zake, na Mungu amenipatia subira ya kujua kuchunga watu na kuwalea, na hii imenisaidia kuendelesha kazi hii. Nikikuwa mtumishi wa tumbo ama mlevi mzinzi, hatungeliweza kufikia hapa. Ni kwa neema ya Mungu.
Mzee anachokiongea kinatisha. Kumbuka tuko Goma, DRC Congo. Hapa ni Goma, matukio yanafanyika, afya bora kwenye mlima wa kanisa Sayuni. Mzee wangu, watu wangelipenda sana kujua katika kutoka chini hapa mpaka kule, ni changamoto gani, ni shida gani ulizozipitia ambazo ukikumbuka hata leo nasikia moyo nauma kidogo?
Magumu yalikuwa mengi, sababu kila kuanza ni magumu na kufikia hapa ni magumu sana, sababu kuna wale tulianza nao lakini kwa kweli walitukimbia, sababu waliona moto inakuwa ya matoleo ya kila siku, wakakimbia. Mpaka ilifika lengo tunabakia na kanisa ya watu 80 na kujichanga na watoto. Lakini tulijitahidi pamoja na Mungu, leo tunaona tunaanza fikia mwisho, na ndio maana tulisema Ebeneza, mpaka hapa kwetu tunafikia tunaona mkono wa Bwana.
Pole sana mzee wangu. Najua kujenga hili kulikuwa sometime unapata hela lakini hautakula nyumbani, unaitia hivi. Ilikuwaje? Familia yako, watoto, mke walielewa kweli?
Ilibidi waelewe kwenye wangilikula nyama wanakula kwanza kabu chungu na maharage. Ilibidi waelewe, ilikuwa shida kubwa, sababu hawezi jenga jengo kama hili na unatia tumbo mbele. Tulifunga, tukaomba na tukajinyima hata mali ya nyumbani. Ndio maana tunaomba tena Mungu hapa kwetu tunafikia tuone kama ataturejesha tena kwa upendo wake.
Lakini baba, kama matukio yanafanyika, tunafikiria hakoso na miaka mingi umefanya hii. Pamoja na miaka tujumlishe, tuangalie kama kweli kulingana na miaka umefanya. Bwana, sasa hii kazi imechukua muda gani ama utumishi wako na miaka ngapi? Maana unachokifanya, jinsi jina lako linaenda kwa speed, hatuelewi. Umeanza zamani au ni nini?
Sio zamani sana, huduma hii tunaianza mu mwaka 2001 kuanza huduma hapa, lakini tulianza hiyo 2001 katika nyumba ya mtu. Katika nyumba ya mtu, na kisha 2004 tulipewa hapa kama wapangai, na 2008 tukanunua hii nafasi, na tangu 2008, 2009 na 10, 11 tukaanza majengo. Majengo hii inafanya miaka 7 au 8.
Baba, tungelitaka kujua shauri gani unayo kwa wale ambao wanaanza huduma bado zingali ndogo ndogo, wanasalia nyumba za bashi, hawana majengo, na washauri kitu gani?
Shauri ni moja, Biblia inasema tukaogopa Mungu ni mwanzo wa akili na maarifa. Hakuna mtu mwenye anaweza anza na Mungu arudie na anashindwa. Kila walianza na Mungu waliendelea. Wajipatie moyo na kujitia tu kwa Mungu na kujua ya kwamba yote yatoka kwa Bwana. Hakuna siri nyingine, ni magoti na kuendelea kulilia Mungu.
Hapo sana wale wanaosubiri misaada kwa wazungu, wanahangaika huku na kule, wanaandika, unawaambia kitu gani?
Ninaweza washauri wasisubiri misaada sana kwa wazungu, sababu Biblia inasema kila mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, lakini wanaomtegemea Mungu wale ndio wataona baraka. Ya wanadamu inaweza pita, lakini ya Mungu inadumu siku zote za maisha.
Amina. Basi ni ulizo mtumishi wa Bwana Mtume Apostle Jacob. Unaturuhusu siku nyingine tukipata muda tufike mpaka home kwako, tuanze story mwanzo mpaka mwisho, utuambie kila kitu. Utatupatia hiyo nafasi kweli?
Tunasema karibu sana mtangazaji, nafasi iko.
Fika wakati wote tutaonana na tutakupatia historia kwa urefu.
Basi wale watoto wako wa kiroho ambao wanapatikana mbali, sijue Ulaya, Marekani, najua unao, unawaambia nini?
Kila mtoto wangu mwenye iko mbali, nina wale wanaikala Las Vegas kina Biabene na mke wake, na watu wengine wanaikala Marekani, na watu wengine wanaikala Kanada, hata tuna wanawakala Bukavu nafasi pengine, na waambia tu tuendelee kutiana mkono na Mungu awabariki, na kila msaada walioituma ilifika.
Amina. Basi tunapunguzia hapa na tukipata wengine wawili watatu tutajua tu, lakini karibu na kuingia kwenye kanisa. Mzee wangu, kuingia kwenye kanisa lako unaambia watu nini? Unawalipisha, unawalomba kitu au unawakaribisha tu bure?
Kanisani ni bure tu, tunawaita waingie, ya lazima wampatie Yesu maisha, inatosha.
Amina. Tutakuwa na siku ambayo tutafata maelezo mwanzo mwisho mpaka home kwake. Tutajua nakokaa mtume, tutajua alianzaje huduma, akaoaje, akaendeleaje. Karibu.